Been worth the time.
Gavana wa Busia Paul Otuoma amerai vijana wanaofuzu kutoka vyuo vya kiufundi kukumbatia uchumi wa majini maarufu Blue Economy kama njia moja ya kupata ajira. Akizungumza katika hafla ya kufuzu katika chuo cha anuai cha Bumbe, kaunti ya Busia, Otuoma amesema kuna haja ya vijana kutumia mafunzo waliopata vyuoni na kuwekeza katika Ziwa Victoria ili kufanya biashara na mataifa jirani. Otuoma akisisitiza kwamba serikali za kaunti 14 eneo la Ziwa Victoria zimeweka mpangilio kuhusu jinsi ya kuinua hali ya uchumi kwa wenyeji.
There's a big opportunity in the area of artificial intelligence, leveraging on technology, and I would really wish that we are going to recommend that even Bumbe here becomes part of the institute, domesticating part of that technology here. Na itatupatia opportunity. So please get in touch within the Lake Region Economic Bloc that brings together 14 counties. I know there are institutes that have been told to do that, but we can have this one here. Being the oldest institute, at least domesticating the issue of aquaculture, artificial intelligence hapa.
Kenya to remain competitive in the global market, we need a workforce that is well equipped with the relevant skills and knowledge to drive innovation, enhance productivity, and sustain growth across all the sectors of the economy. TVET institutions such as the Bumbe Technical Training Institute are the training grounds for the artisans, the technicians, engineers, entrepreneurs who will lead the charge in our industrial revolution.
Serikali ya kaunti ya Machakos kwa ushirikiano na taasisi ya maslahi ya watu walio na ulemavu Afrika ADA inatilia mkazo